Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni salamu kwa jamii yote, maana yake amani iwe juu yenu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Leo napenda kuzungumzia jambo kidogo ambalo itakuwa ni mchango wangu kwa jamii katika kuinusuru jamii na majanga ambayo yanatokea hususan katika nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watukufu wa Tanzania wenzangu, kumekithiri mambo mengi mno, mambo ambayo hayamridhii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Achilia mbali kutomridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia katika mila na desturi za nchi yetu yametoka kabisa mbali. Mfano, tumekuwa tumebadilishwa na tamaa za kiulimwengu. Sasa hivi watu wameingia katika mazingira ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii kuna baadhi ya watu wameingia katika mazingira ya wizi, watu wameingia katika mazingira ya ujambazi, watu wameingia katika mazingira ya imani za kishirikina, kiasi ambacho mtu anao uwezo wa kumtoa mtoto wake au kumchukua mtu mlemavu kama vile walemavu wa ngozi kwa ajili ya tamaa tu ya kupata mali ili aweze kunufaika kiulimwengu. Kwa hiyo neno langu kwenu Watanzania wenzangu waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mtu awe katika dini yoyote, kwa sababu ustaarabu na ufanyaji mambo kwa utulivu ndio unaoleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla, hatimaye kwa taifa. Niwahusie ndugu zangu katika imani na wasiokuwa Waislamu, mambo haya ya kufanya mambo kwa tamaa kama hivyo nilivyoyataja, kwa ajili ya mtu aweze kunufaika kiulimwengu na ili aweze kuwa na utajiri mkubwa, haya ni mambo hata dini imekataa, haswa nikizungumzia dini ya Uislamu, mambo haya imekataa. Lakini niwakumbushe pia Watanzania wenzangu, watu wameingia katika mazingira ambayo ya mikopo, mikopo ya riba, ambayo mtu analazimisha lazima achukue mkopo wa riba, alafu mwisho wa siku anashuka kiuchumi na kuingia katika matatizo. Tukitafsiri katika Uislamu, kwanza riba ni jambo ambalo limekatazwa. Riba ni kitu ambacho kinaingiza mtu katika mazingira magumu. Kwa hiyo kama mtu hatoamini maneno ya Mtume, sijui ataamini maneno ya nani? Kwa hiyo nikuhusieni ndugu zangu katika imani na wasiokuwa Waislamu, ya kuwa mambo haya ya kuingia katika mazingira haya tuyawacheni na tuangalie mazingira ambayo yatakuwa ni sahihi, na tusiwe na papara na maisha, kwani kila mtu Mwenyezi Mungu amemwekea riziki yake. Cha muhimu na msingi ni mtu kupambana tu. Kwa leo itoshe, niseme maasalam, assalamu alaikum wal afwa minkum.